Guys, there's something that just came up. Like seriously, Wakenya wako na vituko mob sana. Things are happening in this country that they need a presidential address. In a scathing statement, the Equity Bank has disassociated itself from claims by Deputy President Dr. William Ruto that he helped a friend, Matthias Magoda, to secure a loan of 15 billion shillings to set up a vaccine manufacturing facility in Wakiso. Wale wenye Wakiso iko wapi? Iko Uganda. Sasa hii story wote tunakumbuka huko nyuma. Alikuwa Inooro TV, akasema alifanya tu mwosho mmoja tu, kwa mwosho mmoja tu 15 billion ikatoka. So guys, kwa simu moja tu, hapa ndio reincarnation ya kwa mwosho mmoja tu.
Kwa sababu gani? Yule mwekezaji wa pale wa hiyo kiwanda alikuja kwa ofisi hii mahali wewe umeketi karibu miaka 2 iliyopita, akaniuliza, "Tafadhali, natafuta vile naweza kupatana na Equity Bank kwa sababu nataka wanisaidie kufanya ile coordination ya vile nitapata pesa ya kuwekeza." Mimi nikachukua simu nikapigia simu Equity Bank, nikawaambia kuna mmoja wetu wa kutoka East Africa aliye hapa, mko na branch Uganda, msaidieni huyu mtu kama anaweza kufanya hiyo biashara anatafuta. Unanielewa? So wakati sasa huyo mtu alifaulu akapata pesa shilingi bilioni 15.
Now, Dr. Ruto made the claims during a morning interview on Inooro TV. Apart from several inconsistent statements about the country's development record when he was substantive deputy president from 2013 to 2017, Dr. Ruto alleged that he took part in the commissioning of the Dei Biopharma vaccine manufacturing plant in Matugga, Wakiso, for his role in helping secure the 15 billion shillings. Lakini watu, there is no way a deputy president like Ruto can go live on a national TV and confidently state that he helped a stranger land a 15 billion shillings loan from Equity Bank if there's no truth in it. Hii ni kama kusema DP hutumia Google Maps in Nairobi. Like seriously. Eh? Boss, ukitumia Google Maps Nairobi, wewe na simu wote mtapotea. Allah. Guys, Bushebi Junior is taking a short commercial break, but I'll be back with more. Bushebi Junior will be back, so stay tuned.